Ya jana inshallah. Kwanza tunawashukuru Waislamu kwa utulivu tuliokuwa nao jana mbele ya mwanachuoni mkubwa ambaye alipita kutusalimia, na inshallah asubuhi ndio tumemsafirisha asubuhi, ameelekea huko kwenye harakati zingine kwa ajili ya kurudi kwao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri, na tunataraji tutakuwa na tutapitiwa na wageni wengi. Mwenyezi Mungu azidi kutupa hudhuri na kutulia inshallah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Jana tulitabaruk katika kumuelezea Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmiyu, na tulikuwa tuna tafsiri kwa jumla. Kwa hiyo kwa kweli kwa wale walikuwa wakifuatilia kwenye kitabu ilikuwa ni vigumu kudhibiti neno kwa neno. Kwa hiyo leo inshallah tutalirejea somo letu kwa kudhibiti neno kwa neno ili kuandika ili waweze kuandika vizuri. Maneno ya Umar ibn Khattab anasema haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhafa wa ana abda'u bidhalika. Asema haqqun ni haki ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, an yuqabbila, akibusu, ra'sa, kichwa, Abdullah ibn Hudhafa, Abdullah ibn Hudhafa, wa ana, na mimi Sayyidina Umar, abda'u bidhalika, ninaanza katika hilo, mimi ndio wa kwanza kumbusu Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Jana japo ilikuwa tuna tafsiri kwa jumla, lakini tuliona maelezo yalivyokuwa. Katika kitabu chetu Sheikh anasema batalu qissatina hadhihi, steering au shujaa wa kisa chetu hichi, rajulun minas sahabati, ni mtu katika masahaba, yudaa, akiitwa Abdullah bin Hudhafa as-Sahmi, ndio shujaa wa kisa chetu cha leo, ndio steering wa kisa chetu cha leo. Laqad kana fi us'i tarikhi, hakika ilikuwa katika uwezekano, hakika ilikuwa ndani ya uwezekano wa tarehe, ayamurra bihadha rajuli, impite mtu huyu bila kumtaja. Kulikuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa, kama marra malayini al-arabi min qablihi, kama tarehe ilivyopita pasina kuwataja mamilioni ya Waarabu kabla yake, duna ayaba lahum, pasina kuwajali, au yakhturu lahu ala bali, au kupita tu kwenye fikra ya kiakili. Sawa. Kana fi us'i tarikh, ilikuwa ndani ya uwezekano wa tarehe, ayamurra bihadha rajuli, impite mtu huyu pasina kumtaja, kama marra malaina al-arabi, kama ilivyopita tarehe kwa mamilioni ya Waarabu, min qablihi, kabla ya huyo Hudhafa, duna ayaba lahum, bila kuwajali kabisa, au yakhturu lahu ala bali, au kupitiwa tu na fikra Katika akili. Lakini alislam alazima, lakini Uislamu mtukufu, ataha li Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, ulimpa fursa huyu Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi an yalqa sayyidai dunia fi zamanihi, ilimpa fursa ya kukutana na wafalme wawili katika wafalme wa dunia hii, fi zamanihi, katika zama zake, ambaye alikuwa tulisoma jana, alikuwa ni Kisra, mfalme Kisra ambao Maliku Fursi, mfalme wa Irani, wa Kaisara, na mfalme Kaisar adhima Rum, ambaye alikuwa ndio mtawala mkuu wa Roma, kama tulivyoona jana, na leo tunarudia sasa vizuri kwa neno kwa neno ili mwenye kudhibiti adhibiti vizuri. Wa an takuna lahu ma'a kulli minhuma qissatun, na kwa kweli imekuwa kwake yeye huyu Hudhafa, kwa wote wawili hawa, kila mmoja katika hawa wawili, yani Kisra na Kaisar, qissatun, ipo historia na masimulizi, ma tazalu taiha, yataendelea kuhifadhiwa dhakira na akili adahar, katika maisha ya dunia, wayarwiha, na kusimuliwa lisanu tarikhi, na ulimi wa tarikhi. Ama qissatuhu maa Kisra, ama kisa chake kikimwelezea yeye pamoja na Kisra maliki Fursi, mfalme wa Fursi. Fakanat fi sanati sadisati lilhijra, ilikuwa ni mwaka wa 6 baada ya mtume kutoka Maka kuhamia Madina. Hina azama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zama ambazo aliponuia azama, aliponuia na kukusudia bwana mtume sallallahu alayhi wasallama an yab'atha ta'ifata min ashabihi, kutuma kikosi cha kikundi fulani katika masahaba zake, bikutubi ila muluki al-aajib, vitabu kuwapa barua maalumu kwenda kwa wafalme wasiokuwa Waarabu, aajib, Waajemi. Yad'uhum fiha ila al-Islam, ilikuwa barua hizo zimeandikwa lengo ni kuwaita na kuwalingania katika Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh jana alikuwa akifafanua kwamba dauru ya kwanza ilikuwa ni hatua ya kulingania pale Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipambana na watu wa Makka katika da'wa na kuwalingania maswahaba, wale makafiri wa pale Makka, washirikina, mpaka walipoitambua dini yao, wengine wakapinga kama tulivyoashiria siku za mwanzo, amma yatasaaluna ani naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Mola akasema kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Basi Mtume akahamia Madina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, ikawa tena ni dawa ya hatua ya pili kulingania tena, na hapo akaanzisha safari za kwenda katika nje ya mji wa Maka na Madina. Wanapata sasa wasiokuwa Waarabu katika dola zingine huko, kama tulivyoona. Akaandika barua yad'uhum fiha ila alislam, wakilinganiwa na kuitwa katika Uislamu. Walaqad kana rasulu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimwendee, yuqaddiru, anafahamu, ya bimaana yaarifu, yuqaddiru bimaana yaarifu, bimaana anatambua khuturata hadhihi almuhimma, hatari ya hili jukumu. Mtume kabisa anajua kabisa hawa na watuma katika sehemu ngumu na jukumu hili ni gumu, lakini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawatuma masahaba, na masahaba wenyewe wanajua kabisa hili ni jukumu zito, lakini walitekeleza kwa sababu masahaba walikuwa na imani na mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu.
na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona Sayyidina Ali katika hijra akaambiwa, bwana sikiliza, mimi leo hapa hawa makuraishi wa Maka hawa wamepanga kuniua. Wamepanga kufanyaje? Kuniua. Sasa mimi leo natoka, sitolala huko. Sasa naomba wewe ndio ulale ili wakija wakuue wewe. Unasemaje? Ndio unaambiwa hivyo sasa. Wewe utakubali? Mimi naondoka, wewe ulale. Lakini Saidina Ali alifanyeje? Alilala na akajifunika shuka ya mtume ili wakija wamjue ndio mtume mwenyewe wamuue. Mahaba na mapenzi na imani waliokuwa nayo katika Uislamu. Sijui sisi tuko wapi katika hilo. Imani zenyewe za kupigana pigana. Fahaulai rusulu, basi hawa mitume sayadhhabuna ila biladina iya, watakwenda katika miji ya mbali kabisa, la ahada lahum biha min qabl, hawana mazoea na miji hiyo kabla ya hapo. Hawajawahi, la ahada lahum min qabl. Unaambiwa uende Ulaya ukalinganie dini, alafu hujui lugha ya naenda. Anasema wahum yajaluna lughati tilka albilad, wao hawatambui lugha za ile miji, wala yaarifuna shay'an, wala hawatambui lolote an amzijati mulukiha, katika mambo ambayo yanayochanganyikana na wale wafalme, yani mambo ya kifikra ya kiakili, kama jana tulivyosema, kwa maana kwamba tunapoishi tunawatambua watu kwa mazingira yao, kwamba huyu kiongozi wetu huwa ana tabia moja, mbili, tatu, ana mazingira moja, mbili, tatu. Sheikh Zaid bwana, ukitaka kufuata Sheikh Zaid bwana, mazingira yake ni moja, mbili, akili inatambua. Sawa. Sasa kumfuata mtu hujui mazingira yake na kumlingania katika jambo kama hili pia kuna hatari yake. Sawa jamani. Thumma innahum, kisha wao sayad'una haulai muluka, wataenda kuwaita na kuwalingania hao wafalme ila tarki adyani, juu ya kuacha dini zao walizokuwa nazo, wa mufarakati izihim, na kuachana na utukufu wao, wawe chini ya Mtume Muhammad na taa ya Uislamu, waachane na mambo walionayo, wa sultanihim, na tawala zao, wa dukhuli fi dini, na kuingia katika dini kaumi ya watu, kanu walikuwa ila al-amsi, jana yake karibu karibu, yani walikuwa yani hawakuwa mbali, sawa, min baadhi atbai, katika baadhi ya wafuasi wao. Yani kwa maana dini sio imeingia ndio mpya, wamesilimu na wale waliosilimu walikuwa ni wafuasi wa hawa hao wafalme. Sasa na wafalme wenyewe wawafate watu wao ambao walikuwa pamoja na wao jana tu walikuwa pamoja, kwa sababu ukitizama Waarabu walikuwa wana yani wako chini ya hizi tawala hizi, walikuwa chini ya hizi tawala za Kaisari na Warumi, sababu ndio walikuwa matawala, yani dola zenye nguvu za maisha. Alafu leo tu wao walikuwa wafuasi wetu, leo sisi ndio tuwafate wao. Haiwezekani. Tuko pamoja? Ehe. Kuonesha kwamba ni kama utawala unajivua, wanatoka chini ya ule utawala walikuwa chini yao, wanageuza wao ndio wawatawalie. Sija hapo mmenielewa nilichotaka. Yaani Waarabu walikuwa chini ya tawala hizi dola, walikuwa ni katika wafuasi wao. Leo wanageuka kwamba wao ndio wanaoita mje chini ya taa sasa ya Waarabu. Ni vigumu kuacha kumfuata yule ambaye alikuwa ndio mfuasi wako, wewe uongozwe tena na ambao ulikuwa ukimuongoza, ndio maana yake. Tuko pamoja? Imefahamika hiyo? Ambayo yani sio muda mrefu, yani kama jana yake hapo leo. Yani maamuma, yani kama vile mstari. Pange mstari ule wa mbele mkigeuka hivi anakuwa ndio wa mwisho, na ule wa mwisho ndio anakuwa wa mwanzo. Kama mageuzi yake kama hivi. Ni kati kitu kigumu sana. Innaha rihlatun khatira, hakika hiyo ni safari nzito ya hatari. Dhahibu fiha mafqud, mwenye kwenda katika safari hiyo ni mwenye kupotea, yani anahesabika anaenda harudi.
Wal aidu, na mwenye kupata bahati ya kurudi, minha, kutoka ndani ya hiyo safari aliyoenda, mauludun, ni kama amezaliwa upya. Sababu kupona, ukienda kupona ni bahati, yani ni bahati, yani kupona, unaenda kule unaenda kufa. Lidha, kwa ajili hiyo, jamaa Rasulu alayhi salatu wassalam, bwana mtume aliyakusanya ashabahu, sahaba zake, waqama fihim khatiba, na akasimama ndani yao akatolea khutba katika kueleza, fahamidallah wa athna alayhi wa tashahada, akamhimidi Mwenyezi Mungu na akampelekea sifa na akashahidia. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du, baada ya haya, fa inni uridu an ab'atha ba'dukum ila muluki al-a'ajib, mimi nahitaji niwatume baadhi yenu kwenda katika wafalme wa Kiajemi. Fala takhtalifu, yani fala takhtalifu hapo maana yake wala tatanakashu, wala tatanakashu, usilete mijadala kwamba itakuwaje bwana, huko tunaenda vipi wewe, msilete maneno hayo. Alayya, kwangu mimi, kama ikhtalafat banu Israila ala Isa bin Maryam, kama walipoleta mijadala na wana wa Israeli kwa Nabii Isa mtoto wa Maryam au kwa Nabii Musa. Faqala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa mtume wakasema, nahnu ya Rasulullah, sisi ewe mtume wa Allah, nuaddi anka, tutatekeleza kwa niaba yako, sio na wasiwasi, ma turidu, yote unayoyataka. Faba'athna haythu shi'ta, tutume mahala popote upatakapo. Tutume, sisi tuko tayari kwenda. Utaona utayari wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wako tayari kwenda popote watapokuwa wameagizwa. Intadaba alayhi bimaana ikhtara, intadaba bimaana ikhtara, akachagua. Intadaba alayhi salatu wassalam, Mtume akachagua sita min sahaba, masahaba sita, liyahmilu kutubahu, ili wabebe vitabu barua zake, ila muluki al-arabi wal ajami, kwenda kwa wafalme wa Kiarabu na wasiokuwa wa Kiarabu. Wakana ahada haulai sita, alikuwa mmoja katika hawa sita ni huyu stendi wetu baba kisasi na hadhi Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Faqad ikhtira lihamli risalati nabii, alichaguliwa kubeba risala barua ya Mtume salawatullahi alayhi ila Kisra malik Furs, kwenda kwa mfalme wa Iran Kisra. Unaona kila mtawala wa mfano alikuwa akipita Iran alikuwa anaitwa nani? Kisra, sawa. Watawala walikuwa wakitawala Misri walikuwa wakiitwa nani? Firauni. Kwa Firauni ni jina la kiutawala, sio jina la mtu. Ndio maana unakuta ukisoma kisa cha Nabii Musa kinavuruga kama ukuwa makini. Sawa? Au kusoma kisa cha Nabii Yusuf inavuruga, unafikiri labda ni Firauni yule yule mmoja. Kumbe pale kwa anatajwa Firauni hata watu tofauti tofauti kukawa na vizazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kwa ni majina tu ya kitawala walikuwa wakiitwa hivyo na kabisa. Anasema jahaza Abdullah ibn Hudhafa rihlatahu, akaandaa Abdullah ibn Hudhafa mnyama wake, rahilatahu, mnyama wake. Sasa inaweza kuwa labda ngamia au farasi. Wa wadda sahibatahu, akamuaga mkewe, wa waladahu, na watoto wake, wa madha ila ghayatihi, akaenda katika lengo lake na shabaha yake hiyo ya kupeleka barua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema kwenye kitabu chake kwamba tarfauhu nijadu, milima inamnyanyua, watahutuhu alwihadu, watahutuhu alwihadu, na mabonde yanamteremsha. Wahidan faridan, akiwa peke yake, laisa mahu illa Allah, hana mwingine isipokuwa Allah tu ndio yuko naye. Hata balagha diara Farisa, mpaka akafika katika miji Ya Fursi. Fastaadhana, akaomba idhni, kwa maana akapiga hodi, bidukhuli, kuingia, ala malikiha, kwa yule mfalme wake wa nchi hiyo. Wa akhbara, utaona hili adlali zimejirudia. Wa akhbara, akhbara bimaana akhbara, wa akhbara, akatoa taarifa kuwaeleza hashiyatahu wala hashiyatahu, wasaidizi wake ambao ni walinzi. Hashia ni wale wanamzunguka mtu, tunasema wapambe au chawa chawa wake. Sawa sawa bwana. Hashiyata birisalati allati yahmiluha lahu, kwa barua ambayo aliyoibeba kwa niaba yake, ni kwamba inamhusu yeye huyo mfalme. Inda dhalika, wakati huo, amara Kisra, alipopata taarifa hiyo akatoa amri Kisra bidiwani, kwa wale wasaidizi wake, fazuyina, ili paweze kuandaliwa ile sehemu ya mkutano. Na hii ilikuwa wanatumia hivi kuwatisha, kuonesha ukubwa ule ufalme kwamba ni watu wenye uwezo, ni watu wenye power, ni watu wenye mali, wana nguvu. Sasa inaandaliwa ile sehemu, yani wewe mwenyewe mpaka mgeni unatete, hapa nilipokuja hapa leo kuna kazi. Yaani kwa wanatumia kama silaha ya kuwatisha wenzao. Anasema wadaa udhamaa Farisa, akawaita watu kama vile wale watu wakubwa katika mfalme, akaita watu wake wa majimbo waingie kwenye kile kikao. Anasema wadaa udhamaa Farisa lihudhuri majlisihi, waingie na kuhudhurie katika kikao chake. Fahadharu, wakawa wamehudhuria. Thumma adhina li Abdullah bin Hudhafa bidukhuli alayhi, kisha akapewa ruksa sasa, ingia kwenye kikao. Akuta mabwana wameshajipanga, jamaa anaingia. Mavazi aliyokuwa amevaa jana yameelezwa. Anasema dakhala Abdullah bin Hudhafa, akaingia Abdullah bin Hudhafa ala sayyidi Farisa, kwa bwana huyu mtawala wa Fursi, mushtamila shamlatahu, akiwa amejifunika kitambaa chake, raqiqa, chepesi, murtadi abaatahu safiqa, amevalia juba lake zito, alaihi basatatul a'rab, yani juu yake huyu Abdullah ibn Hudhafa Tusami basatatul a'rab, ibana yani kwa ile hali ya kawaida ya asili ya Waarabu, kwa sababu walikuwa nguo hizi nguo Waarabu walikuwa wanategemea kutoka Yaman. Hata nguo hizi zama hizo walikuwa wanategemea kutoka wapi? Yaman. Kwa hiyo ilikuwa mtu anaweza kutembea tu na kikoi tu hivi, amejifunga tu hivi au rubega kama Sheikh alipokuwa anatueleza jana, funga kama wale wa Masai ndio wanapovaa Masai, basi tu anakwenda zake. Shughuli imeisha. Tutakuta huku mbele wakina Abdullah ibn Bijadain, mtu alikuwa anavaa paka magunia Sheikh, funga atachukua gunia kutoka gunia analichana mara mbili, ndio inakuwa kikoi, ile inakuwa ridaa. Wakaitwa kina Abdullah ibn Bijadain, Abdullah wale vipande viwili vya gunia. Walikuwa watu wanavaa hivyo kwa uhaba wa nguo kule. Na hapa watu wanashindwa kuelewa. Hata ile hadithi inayosema kuburuza nguo, asili yake tutakuja kuzungumza hapa. Sasa ilikuwa mtu ukionekana kwamba wewe una mpaka nguo inaburuza wenzako hawana, hii ni dalili ya nini? Ya kipi? Ilikuwa uhaba wa nguo. Sasa tutakuja kueleza. Ndio maana Sayyidina Abubakar aliposema ihda shiqayya, moja katika shuka yangu, walikuwa wanavaa mashuka mashuka tu, moja katika shuka yangu mimi yastarhi, inaburuza. Mtume akamwambia lasta mimman yasna'u bil khuyala, wewe Abubakar huvai kwa nini? Kwa kiburi nguo yake ni shuka lake lilikuwa nafanyeje? Linaburuza. Sasa kuna wengine walikuwa wanavaa kwa kuonesha kwamba wao sasa ndio wana nguo kuliko wengine. Basi kwa kweli watu wanachukua mafuhumu ya hadithi vibaya. Tutakuja kuelezea siku nyingine hiyo tarehe ya masuala ya isbali. Anasema kwamba alaihi basata. Basata yani hali, yani kitu chepesi kidogo, yani hali ya kawaida, mazingira yani.
mepesi mepesi wenyewe walikuwa, sio watu wanavaa nguo ghali, labda ni watu wenye kujiachia. Hapana, walikuwa wanavaa mavazi ya kawaida. Lakini kana ali alhama, alhama ni mtu mwenye mwili mkubwa, lakini hapa wanatafsiri kana ali alhama, tukatafsiri kichwa, alikuwa na kichwa kimenyanyuka juu. Mashdud alqama, alikuwa umbile lake imara lenye kulingana. Tumesema kitabu hichi kidogo kigumu kwa sababu ametumia uslubi la adabi. Uslubi adabi katika baadhi ya vitabu kila mtunzi anaangalia namna ya kutunga. Kuna vitabu vile vinatungwa kwa uslubi ilmi, wengine wanatunga kwa uslubi lughawi, wengine wanatunga kwa uslubi adabi. Sasa kitabu kikitungwa kwa uslubi adabi kinakuwa kigumu kwa sababu anaweka maneno ni mengi ya kuazima. Angesema tu wa akhbara wa akhbara, lakini pale amesema wa akhbara hashiyata, bi maana wa akhbara, ana azima maneno ni katika lugha zile kidogo za kwa ngumu. Anasema tataajjaju baina jawanihi, jawanihi, jawane jinah wa janaha. Janah ni mbawa. Janaha ni nini? Ni mbawa. Mtume anamwambia waqtu janaha liman ittaba'aka minal mu'minin, inamisha mbawa zako. Ndio maana hapa kaazima maneno. Sasa bwana, mashduda alqama ni mwenye kimo chenye kulingana. Tataajadu inawaka, tataajadu inawaka na kuonekana, baina jawanihi, baina mbavu zake, jawani mbavu zake, izzatul Islam, ule utukufu wa Uislamu. Yani ukimtizama unaona kabisa huyu ni nani? Ni Muislamu. Kuna wengine subhanallah wanajikuta mpaka majina yao yasijulikana kama ni wanani, ni Waislamu. Yani hataki kujulikana kama ni Muislamu katika baadhi ya watu, kwamba labda yeye kuonekana Muislamu, yeye kujulikana Muislamu na kuonyesha ile izza ya Uislamu kwamba ni aibu. Subhanallah, wakati kuwa Muislamu wewe ni fahari. Anasema watatawaqadu, tataajadu watatawaqadu, ni tunaona ni zile zile watatawaqadu, na inawaka fi fuadihi, katika moyo wake, kibriyaul imani, ule ukubwa kibria imani, kwamba yani anajiamini kwamba imani ipo sawa sawa hapa, hamna wasiwasi, chochote kitachotokea yuko tayari. Fama in raahu Kisra, pindi tu ghafla alipomwona mubashara, alipomwona tu Kisra mukbila, anaelekea, yani yule Abdullah anaelekea kwa Kisra, hatta aumaa ila ahadi rijalihi, akaashiria mmoja ya watu wake, bi an ya'khudha alkitaba min yadihi, achukue kile kitabu kutoka katika mkono wa Abdullah ibn Hudhafa. Faqala, akasema Abdullah ibn Hudhafa, la, hapana, usimtume huyu kuja kuchukua barua hii. Innama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an adfa'hu laka yadan biyadi, mimi nimeamrishwa na mtume nikukabidhi, nikupe mkono kwa mkono. Kwa hiyo sitokubali mfanyakazi wako kwa ajili kuchukua kitabu mkononi mwangu akukabidhi wewe. Hapana, nataka nikukabidhi wewe mwenyewe. Ushujaa huo ni ushujaa, sio ushujaa? Ushujaa mkubwa kabisa aliuonesha. Wa ana, na akasema kabisa, na mimi unaponiona hapa, la ukhalifu amra li rasulillah, siendi kinyume na amri ya Mtume Muhammad, siendi kinyume na amri ya Mtume. Faqala, akasema Kisra lirijalihi, kuambia watu wake, utrukuhu yadnu minni, mwacheni alisogelee. Fadana min Kisra, akamsogelea pale kwa Kisra, hata nawalahu alkitaba biyadi, akawa amemkabidhi kitabu kwa mkono kabisa, kutekeleza amani. Hivi ndio ilivyoagizwa na Mtume nikukabidhi. Hawa ndio masahaba wa nani? Tizama kazi walioifanya, wanatokea watu wakitajwa masahaba wanasema laanatullahi alayhi. Wallahi tuna kazi.
Na vijana kwa sababu hawasomi tarehe vizuri, wakipewa pesa wananunuliwa tayari. Hao siku mbili tatu walani sahaba. Wewe ungekuwa ni wewe utaweza? Sisi kwa sisi tu tunashindwa kuambiana ukweli. Unaenda kusemea kwenye kijiwe cha kahawa, kumpata kumwambia wazi wewe. Sivyo tunaweza vipi? Habari zetu zinaishia kwenye kahawa tu. Wewe baba, wewe unachachamaa pale kwenye kahawa. Sasa si ndio huo ujasiri unaonesha kwenye kahawa? Si ndio umfuate ukamwambie kabisa. Ili wewe umeshamaliza dhima baina yako wewe na nani? Na Allah. Innal ladhina yuballighuna risalati Allah la yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wale ambao kazi yao ni kufikisha ujumbe wa Allah huwa hawamuogopi yoyote isipokuwa nani? Unaona Abubakari bwana ameenda kushoto, si unipate, usisemee kule katika kijiji, wewe njoo bwana, mimi naona hapana, hii moja mbili, ndio unamsaidia, sio kumsema kwenye kahawa. Sasa wewe ujasiri wa kuambiana sisi kwa sisi hatuna, utapata ujasiri wa kwenda kusema mbele ya mfalme. Sobo to wapi? Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Wenzetu masahaba kwa kweli lazima tuseme radhiallahu anhum, ni majasiri na walionesha kwamba wana uthubutu. Ndio maana huu Uislamu ukatufikia sisi hapa. Anaendelea anasema, thumma daa Kisra, Kisra akaitisha katiba arabia, muandishi kwa maana anaujua tarjama ya lugha ya Kiarabu, anaujua kuandika na kusoma Kiarabu, min ahli Hira, kutoka katika watu wa Hira. Hiyo ni mantiqatu fil Iraq baina Najf wal Kufa, ni maeneo yaliyoko Iraq baina ya Najf na Kufa, kuna kijiji hicho kinaitwa Hira. Anasema wa amarahu, akampa amri na maelezo, an yafudha alkitaba, bi an yaftaha alkitaba, an yafudha alkitaba, kwa maana afungue kitabu kile. Kabla afungue hiyo barua tuisikie. An yafudha alkitaba baina yadayhi wa an yaqra'ahu alayhi, afungue kitabu mbele yake na aisome, amsomee, asikie barua inasemaje. Fa idha fi, alipofungua tu anasikia barua ya Mtume inaanzaje? Bismillahi Rahmani Rahim. Hii ndio suna ya nini ya Mtume Muhammad. Sasa ukirudi kwenye Qur'ani kwenye sura An-Naml ndio hivyo hivyo, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Wewe sasa unaopata sunna hiyo, barua yako kwenda kuomba kazi inaanzaga na bismillahi. Baki unajua lazima tupate sunna. Sawa, tunapata. Wewe barua zako unaenda kuomba kazi unaandika bismillah rahmani rahim. Na tuambiane jamani hapa lazima tupate sunna zote, lazima tupate sunna. Tunazionea tu sunna hizi zingine. Unataka maisha, unaomba kazi sasa, na yule manager kule sio Muislamu. Anza sasa bismillahir rahmanir rahim.
Hamna kazi hapo.
Sasa upati.
Hata kama na vyeti vyote.
Sasa mambo ya Kiislamu, yani huyu anakuja na kuleta udini hapa. Lakini sunna ya Mtume ni barua kwanza na nini? Sijui kama zina kwa sababu kuna watu wa sunna. Bwana, sunna unatakiwa uzifanye zile ambazo Mungu atakurahisishia kufanyeje? Kuzifanya. Uwezi zote, uwezi ni nyingi sana. Utajaliwa zile utakujaliwa na nani? Na Allah. Basi huenda wanaandika bismillah. Tuendelee. Wapi tuko? Min Muhammad Rasulillah, barua kutoka kwa Muhammad ila kwenda Kisra, kwa Kisra adhimi Farisa. Sasa mfalme wa Furs. Salamun ala man ittaba alhuda, amani juu ya yule ambaye yuko tayari kufata mwongozo. Bila shaka mwenye kufata mwongozo yupo katika amani. Faman ittaba hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, ambaye ataupata muongozo wake Allah na muongozo wa Mtume Muhammad hatokuwa na hofu katika maisha yake wala hatohuzunika katika maisha yake ya dunia na ya akhera. Jamani, tujitahidi kupata muongozo ili tupate furaha ya dunia na akhera. Anasema fama insamia Kisra, aliposikia tu Kisra mina risalati hadha, kutoka maelezo kutoka katika barua hii, almiqdara, kwa kiwango hicho, hatta ishta'alat nara alghadab, moyo yani uliwaka moto wa hasira, fi sadrihi, katika moyo wake, fahmarra wajhuhu, uso wake ukabadilika rangi, wantafakhati audaju, mishipa ya uso ikasimama. Lianna rasula alayhi salatu wassalam badaa binafsihi, kwamba mtume amejianza mwenyewe. Kwa nini ajianze mwenyewe? Fajadhaba risalata, akainyakua ile barua min yadi katibihi, kutoka katika mkono ule aliokuwa anafanya tarjama ile barua. Wajala yumazzikuha, akawa anaichana ile barua ya Mtume Muhammad, duna an ya'lama ma fiha, basi na kujua yaliyomo ndani yake. Wa huwa yasihu, na anapiga mikelele, ayaktubu li bihadha, yani mimi ananiandikia hivi Muhammad, wa huwa abidi, na wakati ni mtumwa wangu tu mimi hapa, huyu ni mtumwa wangu. Yani kwa sababu hawa ndio walikuwa wanatawala hizo nchi zote, wako chini ya sasa, walikuwa wanachukua kama watumwa. Sasa huyu si mtumwa wangu mimi, aliandikia barua kama hapo, anajianza yeye. Kwa nini? Anasema thumma amara, kisha akatoa amri bi Abdullah, kwa huyo Abdullah bin Hudhafa, an yakhruja, aweze kutolewa min majlisihi, kutoka katika kikao chake ile. Fa ukhrija, akatolewa. Toeni huyu, tupwa nje, bebwa daru daru, tupiliwa. Barua gani unaleta? Yaani mtumwa ndiye anaandikia mambo gani? Lakinahu ma labitha, lakini yeye hakukaa muda mrefu, anqala, akasema wallahi ma ubali ala ayi hali akunu ba'da an addaitu kitaba rasulillah, mimi sijali juu yangu mimi kwa hali yoyote itayokuwa, midhali nimeshatekeleza barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mimi nimeshatekeleza, sasa itachokuwa mimi niko tayari, kama wataniua wafanyeje? Basi anasema warakiba rahilatahu wantalaqa, warakiba rahilatahu wantalaqa, kabeba akapanda mnyama wake huyo akaondoka zake. Anasema walamma sakata anhu Kisra alghadab, hasira ziliposhuka kwa Kisra, amara bi an yudkhala alayhi, akatoa amri, haya muingizeni aje huyu Abdullah. Wanaenda kumwangalia, falam yujad, hawakumkuta, jamaa ishaondoka zake. Faltamasuhu, wakawa wanamtafuta yuko wapi? Falam yakufu lahu ala athari, hawakupata hata athari yake, nyayo wakuona wapi kapita jamaa huyu kashakula kota za vitani chochoro, kesha ondoka. Fatalabuhu, wakawa wanamtafuta fi tariqi ila jazirati al-Arab, katika njia katika visiwa vya Arab. Fawajaduhu qad sabaka, wakamkuta tayari alishafika zake, bwana huyu alishafika huko. Anasema falamma qadima Abdullahi ala nabii sallama, alipofika Abdullahi kwa mtume, akhbarahu bima kana min amri Kisra, akamuelezea habari zilizokuwa zinatokana na Kisra, wa tamziqihi alkitaba, na kule kuchana kwake ile barua ya mtume. Fama zada alayhi salatu wassalam ala an qala, mtume hakuna neno alozidisha isipokuwa ni kusema mazzaqallahu mulkahu, Mwenyezi Mungu na yeye auchane ufalme wake. Kachana barua yangu, basi Mungu uchane ufalme wake. Hapa jana tukasema, jamani, tazameni, hii ni barua tu ya mtume umeidhalilisha, na Mola mtume akasema Mungu naye atamdhalilisha. Hawa wanaomdhalilisha mtume hawa kwamba kuchukulia kawaida na kupiga vita mtume kwamba itakiwi na nini, msifanye katika mambo ya kuonyesha shaari na Kumtangaza mtume na kumchukulia mtume ni mtu wa kawaida tu na nini. Kwa kweli hawa wana balaa kubwa sana. Ikiwa barua jamani, barua alidharau yule bwana kule. Mtume alikasirika, alifurahi? Alikasirika kwa kuidhalilisha nini? Barua. Haya, wewe unamdharau mtume na kumdogosha, na tena unakasirika watu wanapoweka vikao vya kumuelezea. Subhanallah, kumuelezea mtume sema havifai. Na hao wanaofanya maulidi wanafanya bid'a kubwa sana, nafuu wale kuzini, wanasema kabisa wale nafuu wazinifu kuliko wanaofanya maulidi katika hizo bid'a zao za maulidi, nafuu mwenye kuzini. Mtizama haya maneno haya, mtume akafurahi hapo. Wanasema hivyo. Kwani nyewe kwenye maulidi zenu mnafanya nini? Tunasoma Qur'ani, tunamswalia mtume, tunapeana mawaidha. Ndio ilingane jambo hilo na uzinifu na mtu mwenye kuzini. Afaman zuyyina su'u amalihi faraahu. Kuna watu wamepambiwa amali zao mbaya, wanaziona kwamba hivyo wanapopiga vita kwamba ndio sawa, lakini ni hatari jamani, tusiingie katika fitna. Hiyo ni fitna. Unaposikia jambo la kumtangaza mtume, yeye msimama mstari wa mbele. Kama hukumtangaza mtume, unamtangaza nani? Qur'an inasema wa man yu'azim sha'air Allah fa innaha taqwa al-qulub. Kuadhimisha sha'air ni sehemu ya uchamungu wa nyoyo. Hiyo ni dalili inayotokana kwamba huyu mtu ni mcha Mungu. Qur'an inasema min taqwa al-qulub, yani inaonekana huyu mtu ana athari ya uchamungu. Ukionekana unaadhimisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni alama ya kuonyesha wewe una uchamungu. Na kinyume chake ni kwamba mafhumu mukhalafa, kama hautaki kumwadhimisha mtume ni kuonesha kabisa wewe nafsi yako haina nini? Uchamungu. Muislamu mwenye mahaba ya mtume atamtangaza mtume, atamwadhimisha mtume, atamfuata sunna za mtume, yani atamdhihirisha mtume, sio kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tumefika
Amma Kisra.
Amma Kisra faqad kataba ila Badhan, aliandika barua kwenda kwa Badhan naibu wake, yani kwa msaidizi wake ala Yaman kule Yemen, na jana kulikuwa na mtu wa Yemen yani. Alib'ath ila hadha ar-rajul alladhi dhahara bil Hijaz, kwamba tuma ujumbe utaokwenda kwa huyu mtu aliyodhihiri huko Arabuni. Rajulaini, yani watumie watu wawili, jalidaini, wenye nguvu, min indika, kutoka kwako, mashujaa kabisa. Wamurhuma, na uwape amri wanajeshi wako hao, ayatiani bihi, waniletee mimi huyo Muhammad. Fabaatha Badhanu rajulaini min khirati rijalihi, Badhan akachagua wanaume wawili bora katika watu wake, yani askari wenye mazoezi, ila rasulillah, waende kwa Mtume Muhammad. Wahammalahuma risalata lah, akawabebesha barua ya mtume inayohusu mtume ualiko wa kwenda huko kwa Kisra. Ya amuruhu fiha, barua hiyo inamwamrisha ndani yake bi an yansarifa mahuma ila liqa'i Kisra, aondoke pamoja na askari wawili kwenda kwa Kisra, duna ibtaa, bila kuchelewa wala kuweka uzito wote. Barua hiyo nenda kwa ukali, anaandikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya dawa ngumu. Wa talaba ila rajulaini an yakifa ala khabari nabii, akawataka hawa watu wawili askari wafatilie, an yakifa, wafatilie ala khabari nabii alayhi salatu wasalam, habari za mtume, kwa maana kuchunguza taarifa zake, wayastaksiya amrahu, na kufuatilia kwa nyuma, yani taarifa zake, jambo lake, wa an yatiyahu bima yakifani alayhi, na wamletee yale mambo ambayo watakuwa wameyapata juu ya huyo Muhammad min almalumati, katika mambo yanayofahamika kwamba taarifa ni moja, mbili, tatu, mtu yuko hivi, yuko vile, walete na taarifa hizo.
Kharaja rajulani, wakatoka wale watu wawili, yughidhani saira, wakikazana kwenda haraka, yughidhani saira, wakikazana kwenda haraka kwa spidi, kwa maana hata balagha Taifa, mpaka wakafika katika mji wa Taif. Fawajada rijala tujara, fawajada, wale askari wawili wakakuta rijala tujara, watu wafanya biashara min Quraish, katika Makuraish. Fasalahum, wakawauliza an Muhammad, kuhusiana habari zinazomhusu Muhammad alayhi salatu wasalam. Sababu umeambiwa wafuatilie taarifa zinazomhusu Muhammad, ikoje, mazingira yake vipi, hali amejipanga vipi, kitu kama hicho. Faqalu, wakasema huwa fi Yathriba. Muhammad mnamuuliza yuko zake Yathriba, Madina huko. Thumma madha tujaru ila Makka, wale wafanya biashara wakaenda Makka, farihina mustabshirin, wakiwa ni wenye nani furaha na kubashiria taarifa, kutoa bishara njema. Wajalu yuhalliuna Quraisha, wakawa wanawapa yani pongezi, yani wanawaambia tulieni jamani, hongereni zenu, hongera zenu jamani, mambo mazuri. Wayakuluna, wakisema haru aina, tulizeni nyoyo zenu. Aina ni macho, lakini asili hapa hata Mola aliposema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, haikusudii macho eh? Qurrata a'yun ni tulizo la moyo. Kama kipofu sasa ataonaje watoto wake? Watoto waona kutuliza moyo wako, wasio wanakupa pressure. Ayun ndio maana ya macho, ndio maana ya moyo. Sawa eh? Qarru aina, tulizeni nyoyo zenu. Fa inna Kisra, hakika Kisra tasadda li Muhammad wa kafakum sharrahu, tayari kaisha tumiliza kwa Muhammad mambo watu ambao watakutoshelezeni na kumaliza ile shari yake, shari ya Muhammad itaisha. Sawa, sina wasiwasi, tulieni. Asema amma rajulani fayammama, ama watu wawili wameelekeza wajahihima, nyuso zao, shatra almadina, upande wa Madina, yani wameelekea Madina. Hata idha balaghaha, mpaka walipofikia mji huo wa Madina, laqiya nabiyya alayhi salatu wassalam, wakakutana na mtume rehma na amani ziwe juu yake, wadafaa ilayhi risala, wakatoa barua wakampa risala ya nani? Ya yule Badhani. Wakala lahu, wakasema wale watu wawili askari kumwambia Bwana Muhammad, inna malikal muluki, hakika mfalme wa wafalme. Na mfalme wa wafalme si Mwenyezi Mungu, kul Allahumma malikal mulki tuti mulka. Yaani walikuwa wanaamini kwa power aliyokuwa nayo kwamba ndio mfalme wa watu. Wafalme wengine wote walikuwa wathubutu kwa Kisra, na mpaka leo watu wa Irani wanakuwa na nguvu sana kwamba inna malika almuluki, mfalme wa falme Kisra, kataba ila malikina, umesikia, amemwandikia mfalme wetu. Na maana hao wengine wote kama walikuwa ni wafalme wadogo wadogo, amemwandikia mfalme wetu Badhana, ayabatha ilaika, akutumilie wewe, mayatihi bika, watu ambao watakuijia, watakuja kwako. Wakad atainaka, na sisi tumekuijia wewe, litantalika maana ilai, tunyanyuke pamoja twende kwake kule. Fa inna jabtana, ikiwa utatuitikia wito wetu, kallamna Kisra, ametueleza sisi Kisra bima yanfau, kwa mambo ambayo yatakunufaisha, wayakufu adhahu anka, na kuzuia shari kwako wewe, yani maudhi ya kukera. Sawa eh? Niko hapo nimeruka. Tuko hapo eh? Sawa. Rekebisheni hapo. Fa in ajabtana, ikiwa utatuitikia sisi wito wetu, kallamna Kisra, tutamuelezea sisi Kisra, tutamwambia bima yanfauka, mambo ambayo yatakunufaisha wewe, wayakufu adhahu anka, na kuzuia shari isikufikie wewe. Yani sisi Tutamuelezea ni wewe twende vizuri, kwa sababu unajua wakienda wataonekana wamefanya kazi kubwa sana, kama wanambembeleza wasikiza kikitikia sisi tutaenda tutamsemesha bosi mapambano ili asikufanyie mauti wewe ya kukukera naye. Anasema wa ina baita, ndugu yangu, ikiwa utagoma, utaweka mgomo, fahuwa man qad alimta satwatahu, basi yeye huyo ni yule ambaye unatambua nguvu zake, wabatashahu, na pigo lake, yani mateso yake, wa kudratahu, na uwezo wake, nguvu zake, ala hilakika, juu ya kukuangamiza wewe, wa hilaki kaumika, na kuwaangamiza watu wako. Fatabassama Rasul alayhi salatu wassalam, Mtume akatabasam. Waqala lahuma, akasema kuwaambia, irji'a, emri rudini ila rihalikuma, mahala kwenu pa kupumzika, liyauma, leo hii, wa atia ghada, mnijia asubuhi mapema. Anasema falamma ghadawa ala nabii alayhi salatu wassalam fi yawmi thani, pili ilipofika siku ya pili wakaenda kwa Mtume sallama, qala lahu, wakasema kumwambia, hal adabta nafsaka limudhi ma'na ila liqa'i Kisra, je, uko tayari umejiandaa kuondoka pamoja na sisi kwenda kukutana na Kisra? Faqala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kuwaambia, lan talqiya Kisra ba'da al-yawm, hamto tena kutana na Kisra baada ya leo. Falaqad qatalahu Allahu, hakika Mwenyezi Mungu kaishammaliza huko aliko. Sawa, Mungu aishammaliza nani? Kisra. Nakumbuka ile dua alisema amechana barua yangu na Mola atachana falme wake. Kaonesha dharau kubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hizi dharau zinaendelea katika ulimwengu leo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usifikiri kwamba utabaki salama. Wapi? Haifu, pale ambapo sallatu alaihi ibnahu, amemsaliti mwanae Shirawaihi fi lailati kadha, yani mtoto ameenda kumua babake min shahri kadha. Mtume amewatajia usiku mpaka mwezi, usiku mpaka tarehe fulani, mwezi fulani, mtoto kaua nani? Babake. Anasema fahaddaqa fi wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapo fahaddaqa, wakaturumbua macho, tutasema hivi, yani kwa maana wakatoa macho mbele ya uso wa Mtume. Sawa. Fahaddaqa fi wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam, wakatoa macho kama vile kushtuka, wabada dahsha, ikadhihirika, wakaonesha mshangao ala wajhihima, katika nyuso zao. Wakala, wakasema kumwambia Mtume, atadri ma taqul, Muhammad, hivi unachokisema unakifahamu? Unachokisema unakifahamu kweli? Anaktubu bidhalika libadhana, yani tumwandikie barua maelezo haya mfalme Badhan ya kwamba huyu bwana kishafariki. Qala na'am, akasema ndio. Waqula lahu, na mumwambie, inna dini, hakika dini yangu mimi, sayablughu ma wasala ilayhi mulku Kisra, itafika kama ilivyomfikia yule mfalme wa Kisra, itamfikia yeye, yani ujumbe utamfikia kwa Uislamu. Wa innaka in aslamta, na mwambie hakika wewe ukisilimu, ataituka, utapewa wewe ma tahta yadaika, yaliyo chini yako, wa malaktuka ala qaumika, na utamilikishwa juu ya watu wako, kama ataingia katika Uislamu. Kharaja rajulani min indi rasulillah salawatullahi alayhi waqadima ila Badhan, wale watu wakatoka wakaenda Yemen kwa Badhan, wa akhbarahu alkhabara, wakamuelezea hizo habari walizoelezwa na Mtume Muhammad. Faqala, yule bwana Badhan akasema, la in kana ma qalahu Muhammadun haqqa fahuwa nabiyyun, ikiwa aliyoyasema Muhammad ni haki, basi huyo ni nabii kweli. Wa in lam yakun kadhalika fasanara fihi ra'ya, na kama haikuwa hivyo basi tutaona rai, tutatazama ni vipi. Falam yalbath, hakuchukua muda mrefu, haikuchukua muda, alqadima ala Badhana, ikawa imefika kwa Badhani Kitabu Shirawai, kitabu cha Shirawai yule mtoto wa Kisra. Wa fihi yaqul, ndani yake akisema yule mtoto wa Kisra, amma ba'd faqad qataltu Kisra, mimi nimemuua Kisra. Mimi nimemuua nani? Kisra. Walam aqtulhu, sikiliza bwana Badhan, mimi sikumuua Kisra illa intiqama liqaumina, almadhu bima yushbihu dhanb, kwa watu wanasoma balagha wanafahamu Walam aqtuluhu illa intiqama liqaumina, mimi sikumuua isipokuwa kwa kutuangamizia watu wetu sisi. Yani mtoto alikuwa anaona uchungu namna baba anavyoua watu, kwa hiyo nikaona mimi huyu nimalize. Umeelewana vizuri? Faqad istahalla qatla ashrafihim, alijihalalishia kuwaua watukufu wao, wasabia nisaihim, kuwachukua mateka wake wa watukufu wao, waintihaba amwalihim, na kupora mali zao. Sasa nakueleza barua hiyo. Fa idha jaaka kitabi hadha, ikikuijia barua hii, fakhudh li ta'ata mimman indak, chukua kwangu mimi utiifu na wale walio kwako wote ulionao. Ufalme uko kwangu sasa, mambo ishabadilika. Mazaka Allahu rizqahu, dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema fama in qara Badhanu kitaba Shirawai, aliposoma tu Badhanu kitabu cha Shirawai, hatta tarahahu janiba, akakitupa ile barua pembeni, wa a'lana dukhulahu fi Islam, akatangaza kuingia kwake Uislamu pale pale, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sema kweli kweli mtume. Haya, mtume aliyajuaje? Jamani, alikuwepo kule? Mtume alikuwa Iran wakati yule mtoto anamuoa babake? Alikuwa hayuko Iran eh? Kajuaje? Mtume anajua kwa kujulishwa na nani? Na Allah. Kweli ghaibu hakuna anayojua, ni Mungu tu. Ukiona umejua, umejulishwa na nani? Na Allah. Wewe kama wewe huwezi, wewe mwenyewe kama mwenyewe ufanyeje? Huwezi kujua siri, isipokuwa Mola akitaka kukudhihirishia uyajue ya mambo yatakayotokea, Mola anakudhihirishia na unaona. Kwani hamna watu wanaotaga ndoto na kweli inatokea? Hamna. Sasa ile ni siri, sio siri. Mungu amekudhihirishia kwamba uone na kile kitu kifanyeje tokee. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika mawalii wa Allah. Haya, tuko wapi?
وأسلم من كان معه
Wapi? Wa aslama man kana ma'ahu, na waliokuwa pamoja na Badhani wote wakawa wamefanyeje? Wamesilimu, wameingia katika Uislamu. Sawa. Min al-fursi fi biladi Yaman au nimeruka? Waliokuwa wale Wafursi katika mji wa Yemen. Hichi ilikuwa ndio kisa cha upande wa Kisra na Abdullah ibn Hudhafa Sahmi. Anasema hadhihi qissatu liqa'i Abdullah ibn Hudhafa likisra. Hichi ni kisa cha kukutana Abdullah ibn Hudhafa na Kisra maliki Fursi, mfalme wa Fursi. Fama qissatu liqa'i al-Kaisar adhim ar-Rum. Aya, ni kipi kisa chake kukutana na Kaisar mfalme wa Rum? Laqad kana liqa'uhu liqaisara, ilikuwa kukutana kwake na Kaisar fi khilafati Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ni katika utawala wa khilafa ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Wa kanat lahu ma'ahu qissatun min rawa'i'il qisas, amekuwa anayo kisa pamoja na Sayyidina Umar, visa vizuri miongoni mwa visa kama tulivyoashiria jana na leo tunarejea kwa ajili ya uandishi. Fa fi sanati 19 lilhijra, mwaka wa 9 hijiria, wa 19 hijiria, Mtume alishafariki siku nyingi. Ba'atha Umar ibn al-Khattab jeisha, Umar ibn al-Khattab alijituma jeshi li harbi Rumi, kwenda kupambana na Waroma. Katika jeshi hilo fihi Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, yupo Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi.
Wakana Kaisar, na alikuwa huyu Kaisar adhimu Rum, mfalme wa Roma, qad tanahat ilayhi akhbari, ilikuwa imemfikia yeye habari jundi almuslimina, habari za wanajeshi wa Kiislamu, wama yatahallauna bihi, na yale wanaopambika nayo nini, kutokana na sidiki imani, na imani yao ya kweli. Unajua kuna imani ya kweli na imani ya ujanja ujanja. Tumeelewana vizuri? Kuna imani ya kweli na kuna imani ya ujanja ujanja. Nyie mje kuona imani za ujanja ujanja, zipo imani za ujanja ujanja nyingi sana. Utamwona mtu anaswali ujue ana chochote. Ujue ana chochote. Siku akiishiwa chochote huyo utamuuliza, vipi bwana, mbona tuone tu msikiti? Wallahi ni banana, niombe ni dua. Tayari shida ilianzia hapo. Tuko pamoja? Mwingine kafanikiwa huko mitaani, msikitini haonekani. Ukimuuliza, wallahi tumeshughulisha, tuombeni dua. Ukimwona kaja msikitini, unajua mambo yameharibika, sasa anakuja kutafuta msaada wa Mungu. Ili mambo yakae. Hizi ndio imani za ujanja, tunaishi hivyo. Mungu atutoe katika hizo imani za hivyo. Ni hatari hiyo. Anasema warusukhi al-aqida, na aqida iliyojikita kisawasawa, yani imetia mizizi, wastirkhasi nafsi, na ile wako tayari, yani nafsi zao wamezirahisisha kuzitoa fi sabilillah, katika njia ya Mungu wa rasuli na mtume. Yani wenyewe kufa ni kitu rahisi sana, wenyewe wako tayari nafsi zao wamefanya kuwa ni rahisi kwa ajili ya Allah na mtume wake, hawaangalii sijui nini. Fa amara rijalahu, huyu bwana Kaisar akawapa amri watu wake, anasema idha dhafiru bi asiri min asara almuslimina, mtapokuwa mmewakamata na kuwateka yani mateka katika mateka wa Uislamu, ayyubiku alayhi, yani wawabakisha wamletee, ayyabiku alayhi, wambakishie, kwa maana wasiwaue, wa ayatuhu bihi hayya, wampelekee mateka hao akiwa wako hai. Mola ndani Sheikh anasema kwenye tarehe kwamba washaa Allahu an yaqa Abdullah ibn Hudhafa, akataka Mwenyezi Mungu aingie Abdullah ibn Hudhafa sahabiyu asira, kuwa ni mateka fi aidi Rumi, katika mikono ya Waroma. Fahamaluhu ila malikihim, wakawabeba akiwemo na Abdullah ibn Hudhafa kwenda kwa mfalme wao. Waqalu, wakafika wanasema inna hadha, hakika mtu huyu Abdullah ibn Hudhafa min ashabi Muhammadin, ni katika wafuasi wa Muhammad, wanafunzi wake, tena as-sabiqina sabiqina ila dini, wa mwanzo mwanzo kabisa kutangulia katika dini yake. Waqad waqa asira fi aidina, ametuka kuwa ni mateka katika mikono yetu. Fa atainaka bihi, tumekuletea sasa huyu hapo. Nadhara maliku Rumi ila Abdullah ibn Hudhafa tawila, mfalme wa Rum akamtazama muda mrefu Abdullah ibn Hudhafa, thumma badarahu qaila, akachapikia kumwambia inni a'ridu alayka amra, mimi nataka nikwambie jambo. Akasema wa ma huwa? Abdullah ibn Hudhafa ni jambo gani? Faqala, akasema a'ridu alayka an tatanassara, mimi habari inayokupa mimi nataka uwe Mkristo. Uwe nani? Kristo. Jana tumeyasema. Fa in fa'alta, ikiwa utakuwa Mkristo utafanya haya ninayokuambia, hadaitu sabila, nitakuachia huru njia yako. Lakini sio hivyo tu, wa akramtu mathwaka, nitakukirimu, nitakupa nafasi yako wewe. Faqala al-asiru, akasema mateka kwa Abdullah ibn Hudhafa, fi anafati wa hazmi, yani kwa kujiamini, kwa godi na kibri na maazimio, haihata, haiwezekani, haiwezekani. Anasema innal mauta la ahabbu ilayya alfa marra, kufa mimi napenda zaidi ya mara 1000 mimma tad'una ile, kuliko unayoniitia hayo. Unajua mimi napenda kufa kuliko kuwa Mkristo. Haya, dada zetu wale wa Kiislamu wameritadi kwa kupata mabwana wa Kristo, sivyo? Pia ujumbe huu Sheikh Zaidi anafanya kazi kubwa, Mola mbarikie, utafika mbali.
Waangalie wenzetu, ajipime sasa imani yake huyu dada alioacha Uislamu kaingia kwenye Ukristo akataki, au kijana wa Kiislamu kapata mwanamke mwenye pesa pesa huko, kaingizwa huko. Hii ni hatari sana. Na unakuta na wazazi wengine wanasema, mtoto akike hana dini. Wanasemaje? Mtoto akike hana dini, anajichaguliaga dini yake. Jambo kusema maneno. Hamja kusema kwamba wazazi wanasema mtoto akike hana dini, hata dini yake mwenyewe. Wewe chagua tu kama utaolewa, unaolewa tu, mtoto akike anajichagulia dini mwenyewe. Haya maneno sio ya Kiislamu, ni baba wa Kiislamu na baba wa Kiislamu. Hata kabisa. Mtoto akike hana dini vipi? Umetoa wapi kwa Uislamu? Kwamba yeye anachagua popote anataka kwenda yeye. Hii ndio misiba tulionayo katika jamii ya Kiislamu. Faqala Kaisar, Kaisar akasema inni la araka rajulan shahma, mimi nakuona mtu mzuri mwerevu na akili. Vipi bwana wewe? Fa ina jabtani, ikiwa utaniitikia ila ma a'rifuhu alayka, kwa haya ninayokupa, ashraktuka fi amri, mimi nitakushirikisha katika jambo langu hili, lakini waqasamtuka sultani, nitakugawia ufalme wangu nusu nusu. Unasema nusu nusu, ili tuwe nani? Hapa mnajua nini? Ushawishi unaopatikana huko. Ushawishi. Ukiingia kule siku mbili tatu tu na magari na manini na manini. Yaani toka zamani haya mambo. Hawa mjaje kuona kwa namna hiyo. Kiingia tu kule anatoa naye ustadhi anaongea Kiarabu cha Ugura kwa anasema nimesoma chuo fulani basi waoko gari nyumba nini balaa. Maskini kumbe dunia tu. Muda mfupi unaharibu akhera yako, unaenda pabaya. Mungu atunusuru. Anasema fatabassama al-asiru al-mukabbal, akatabasamu yule mateka ambaye ni Abdullah ibn Hudhafa alifungwa bikuyudi kwa zile pingu zake, wakala katika pingu zake, yani katika pingu anatabasamu, anasema wallahi lau a'taitani, na kuapia kwa Mola, japo lau ungenipa au utanipa jamia ma tamliki, jamia ma tamlika, jumla unayomiliki, wa jamia ma malaktahu al-arab, na jumla vyote vinavyomilikiwa na Waarabu, ala an arja an dini, eti nitoke katika dini Muhammad tarfata ain, walau kupeposa kwa jicho tu, yani jicho licheze tu hivi, ma faaltu, siwezi kufanya kabisa. Sio ufalme wako tu, nipe ufalme wako na ufalme walionao Waarabu na walivyo navyo, lakini siwezi kuacha Uislamu nikaenda kwenye ukafiri, walau kwa kupepesa nini jicho tu hivi, ndani kope zangu zikatika, siwezi. Unasikia imani? Ndio hao salafu sana. Sisi tuko wapi? Haya, qala, yule bwana akasema, idhan, ikiwa basi ni hivyo, aktuluka, nakuua. Haya yote utaki, nakuua. Qala anta wa ma turid, fanya unachotaka. Ndipo unatisha kuua, kuua mimi, fanya unachotaka. Ndio ujasiri unao jamani, hela zinakuwa zifanye unachotaka. Hizi imani zetu hizi. Mungu atupe imani na sisi ya Rabbi. Thumma amara bi, kisha akatoa amri kwa yule bwana, fasuli asulubiwe. Waqala liqadnasatihi, akawaambia yule kanasi wake, yani wale wataalamu wa kuleta shabaha birumia, irmu qariba min yadayhi, wameshamweka hivi, lenga mshale karibu na mikono yake, yani napigwa, yani kama kumtisha, yani pigwa mshale karibu na mguu. Lakini unajua kama ndio unapigwa sasa, ile wanakutisha hivi, unakuja napiga kwa pembeni hapo. Anamwambia tena faqala irmuhu qariba min rijlai, pigeni karibu na miguu yake. Wa huwa ya'ridu alayhi mufaraqata dinihi, na yuko anamwambia basi unaona wa mishale hii inakuja, anamwambia aachane na dini yake. Lakini jamaa fa aba, alikuwa anaendelea kwa na vitisho vyote vya kumleta kumlengea mishale na nini na basi inda dhalika, wakati huo amarahu, akawapa amri, An yakufu anhu, wamwachie, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Watalaba ilaihim, akawataka wale wasaidizi wake, anyanziluhu an khashaba, wamtoe katika ule mti wa kusulubiwa pale, an khashabati salbi. Thumma daa biqidri adhima, likaletwa sufuria kubwa, fasubba fiha zaitu, kamiliwa mafuta mle, warufat ala nari, ikawekwa jikoni, hata ghallati, mpaka ikachemka mafuta sawasawa. Thumma daa bi asiraini, akaitisha mateka wawili min asara almuslimina, katika mateka wa Kiislamu. Fa amara bi ahadihima, akaamrishwa mmoja wao ayulqiya fiha, adumbukizwe kwenye mafuta. Fa ulqiya, akatupiwa mle. Fa idha lahmuhu yatafattatu, nyama zikawa zinachanika zinatoka, yani mafuta yale chana kabisa. Wa idha idhamuhu tabdu ariya, mifupa inadhihirika inakuwa wazi, haina nyama. Yule bwana anaona. Jamani, hao ni wanani masahaba? Mnaona kazi alifanya eh? Anadumbukizwa kwa mafuta, anaungua, nyama zinayayuka, nini, anakauka kabisa, kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hawa ndio sahaba na imani zao. Sawa sawa jamani, huu Uislamu huu unauona, alafu unauchukua rais, yani unaona baba musi babu, unaweza kusema vipi? Wallahi sisi asili yetu Uislamu. Unaanza kutaja babu na nani, babu na nani, babu. Hiyo ikusaidii. Hiyo ifanyaje? Uislamu ni vitendo na imani ya kufanyia kazi imani yako. Uko vipi? Sio mujarrad wa majina tu, Muhammad na nani, Muhammad na hiyo ikusaidii shehe. Tizama waliokufa hapo, nataka eti peponi mwanao pepo moja. Yaani unataka eti hawa eti ukae nao pepo hii moja kwa imani zetu hizi za kupigana kila siku. Subhanallah. Lazima tutafakari namna gani tunazijenga imani zetu, tuzipambe imani zetu. Mola amesema bi amwalikum wa an, kama una mali toa, na kama hauna mali itoe nafsi yako, walau kujitoa katika jambo la Mungu, uonekane upo. Sina mimi nitakuchangia, lakini jamani, kuna nini hapa? Nichanganye mimi, huwa ni fundi. Sasa kama kuna kuchanganya simenti hapa na nini, msimpe mtu. Mimi nitafanya hii kazi, najitolea nguvu zangu mimi. Tunafanya hivi. Mpaka msikitini unaomba hela sasa. Shilingi ngapi? Tena unaanza kuchana kwenda kushare zaidi leo ndio wana dini hata hamna. Hela. Sasa ni Mtume Muhammad. Ndio Uislamu wetu. Yaani unashushana na shehe pale umetatamaa laki na nusu. Ya bana hapa. Tuna mpaka tuchange huku bwana, 80,000 bwana. Haiwezekani bwana, unajua kazi ngumu sana. Yaani ameshasahau kama ni nyumba ya Mungu na jambo la dini, haya ndio atakuwa ajitoe. Sasa hizi imani zetu dada, ingekuwa ndio sisi za basi. Uislamu ungefika hata hapa. Uislamu ungefikia Shinyanga. Kwa sababu walijitoa masahaba, na bado mtaona mambo makubwa jinsi tunavyoendelea katika tarehe hapa. Kuna vitu mpaka unaogopa. Hivi sisi kwetu tutapata hii pepo hii. Yaani unabakia wewe mwenyewe unakuwa na wasiwasi radhi za Mungu. Pata kweli. Sasa Uislamu wetu Uislamu mjanja mjanja kweli. Yaani hapa Ramadhani kisa tumuoni tena msikitini. Huyu hizi imani hizi. Yaani tupo tayari. Kisha dua kofia kwa tupia tarawih na nini? Ya hapa kabisa ndio kwa sababu ya hii. Hivyo lakini baada ya hapo masala. Baada ya hapo ndio mmeagana. Ndio Uislamu. Alafu nataka na huyo alichoma mafuta mwelewe kikundi kuna. Bana onesha na wewe kama ulipambana. Onesha kama ulipambana. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Anasema
ثم التفت إلى عبد
thumma altafata ila Abdullah ibn Hudhafa, akageuka mfalme kwa Abdullah ibn Hudhafa, wadaahu ila Nasrania. Lakini lengo lake moja, anamlingania bado kwa nini? Unasara. Jamani, huko vijana wa Kiislamu mnaosikia kupitia cheni la Mufti Simba, tizameni huyu mtu anaitwa ingie katika unasara auache Uislamu kwa vitisho vyote hivyo na hali hizo zote, Waislamu wanachomwa moto, lakini imani yake akasema hakuna, mimi siingii katika unasara. Wewe unaingia kwa hela kirahisi, tunaacha Uislamu. Yaani kirahisi unahitaji kijana wa Kiislamu, dada wa Kiislamu.
Ni hatari hii. Na familia inachekelea tu. Kwanza Uislamu ilikuwa na Muhammad, sasa John baba huyo anakuja bwana. Wewe kwanza Uislamu. Vipi bwana? Aliamua bwana, aliona achague upande anautaka. Yaani kirahisi tu baba hivyo yani. Kwa mwanae. Wala haoni huzuni wote wala uchungu wote. Haya. Fakana ashadda ibaan laha min qabl, ikawa kupinga kwake ni kukubwa zaidi kuliko mwanzo. Falamma yaisa minhu, alipokata tamaa sasa mfalme, amara bihi an yulqiya fil qidri, akasema sasa sikiliza, unaona umeshanisumbua sana na kudumbukiza kwenye nini? Kwenye chungu. Sasa Abdullah ibn Hudhafa naye anatolewa amri sasa na mfalme adumbukizwe kwenye sufuria, allati ulqiya fiha sahibahu, ambao umetupiwa mle jamaa zake. Falamma dhuhiba, wakati anazama anapelekwa, falamma dhuhiba bihi damaat ainahu, wakati anapelekwa katika sufuria lile machozi yakawa yanamtoka. Faqala rijalu Kaisara, wale rijalu wa Kaisar wakasema kumwambia ni maliki mfalme wao, innahu qad baka, ebale analia. Fadhanna annahu, wakajua kwamba yeye qad jazaa, amepata hofu. Waqala, mfalme akasema rudduhu ilayya, mrejesheni hapa kwangu. Falamma mathula baina yadihi, alipokuwa yuko mbele ya mfalme, aradha alayhi nasrani, akamweleza uswala la kuwa Mkristo ametoka katika Ukristo. Fa abaa, akapiga jambo hilo kabisa. Faqala, sasa waihak, wewe vipi nani? Fama alladhi abkaka idhan, ni kipi kwa ajili yako kinachokuliza? Ulikuwa unalia nini? Jamaa akasema qala abkani, kinachoniliza mimi anni qultu fi nafsi, ya kwamba mimi nimeongea na nafsi yangu. Tulqa alana fi hadhihi alqidri ya Abdullah ibn Hudhafa, hivi sasa unatupiwa katika hichi chungu ewe Abdullah ibn Hudhafa. Fatadhhabu nafsuka, nafsi yako itaondoka. Waqad kuntu ashtahi, wallahi nilikuwa mimi nikitamani, ayakuna li, niwe kwangu mimi, biadadi ma fi jasadi, kwa idadi yaliyoko katika mwili wangu, mishari kwa na manyoleo, anfusun, ziwe ni nafsi tu, iwe inatoka moja baada ya moja. Fatulka kulluha fi hadha alqidr fi sabilillah, hizi nafsi zote tupiwe kwenye sufuria kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah. So akaka nafsi kamoja, naona nafsi kamoja tu ndio nafaa kwa ajili ya Allah bwana. Taka nafsi ziwe idadi ya vinyoleo katika mwili. Hebu tizameni imani, ndio kinachoumiza hiki. Wewe ungekubali kukata kidole? Tuliona kule Hubebi anakata kidole moja kimoja, wewe kimoja ungeweza kutafuta huko. Unajua subiri kwanza, niacheni kwanza tuanze kuongea vizuri. Tizameni sahaba huyu. Sasa natamani ningelikuwa yani na nafsi kwa idadi ya vinyoleo katika mwili wangu, ndio ilitupiwe mimi sasa kwa ajili ya kutetea dini ya Allah na kuinusuru dini ya Mtume Muhammad
Sallallahu.
Nini? Walilelewa vizuri na Mtume Muhammad, nafsi zao ziliandaliwa, ndio maana wakawa tayari hawana lingine isipokuwa ni Mungu na Mtume, ni Mungu na Mtume. Sasa sisi ni kweli tupo tu kwa ajili ya Mungu tu na Mtume. Walikubali masahaba kufirisika, walifirisika masahaba wa Mtume, lakini walifirisika kupeleka kwenye dini ya nani? Allah. Walikuwa matajiri wakawa maskini kwa sababu ya Allah na mtume wake. Walikubali kutoa nafsi zao, viungo vyao vilikatika kwa ajili ya kutetea dini. Mpaka leo sisi Uislamu umetufikia huko tulipo kuliko. Alafu Uislamu unaona mwepesi wa kawaida. La ilaha illallah. Ya Rabbi, Mungu tuhurumie, ya Rabbi. Tuhurumie kabisa. Yaani tunachukua Uislamu poa sana, lakini sivyo. Hebu tusomeni tarehe ya Uislamu, tuambiane huko, njooni msikilize tarehe ya Uislamu. Huu ndio Uislamu hao waliobeba Uislamu kufikia sisi kuliko hata hao kuja kusikiliza tu masahaba Mtume ambao ndio tunakutana nao huko tunapoelekea akhera. Walau tupata hata yani amekaa akatusoma kazi tuliyoifanya. Tutakuwa hata watakutolea hata ushahidi kwamba ulipata kukaa kikao kuwasikiliza waliobeba Uislamu original kutoka kwa Mtume Muhammad, hapo sisi ndio tunauchafua wenyewe. Anasema faqala taghia, akasema yule Kaisar, hal laka an tuqabbila ra'si wa ukhalli anka, je, unaweza ukanibusu kichwa changu alafu nikuachie huru? Faqala lahu Abdullah, Abdullah akamwambia mfalme, wa an jamii asara almuslimina aidha, unaniacha mimi tu au na Waislamu wengine mateka uliowakamata? Kama ni yeye mwenyewe asikubali, kama na wengine katika Waislamu wenzake. Tizama, aangalie nafsi yake yeye mwenyewe, anaangalia nafsi za Waislamu wengine. Sema je, na Waislamu wengine? Qala, sema wa an jamii asara almuslimina aidha, ndio basi na Waislamu wengine wa mateka wengine ndio wakamata Waislamu nitawaachia. Tizama wewe, sawa sawa, hata kama watabaki hamna kitu chekeza. Wewe ukitaka hivyo, wewe anzisheni jambo, utabaki peke yako. Likatokea sasa msala, utabaki wewe. Anzisheni jambo, alafu itokee kidogo sito, utabaki shehe peke yako na kikoi. Wale ambao wote walikuwa wanakuzunguka uone hata huyu ndio Waislamu walivyo baadhi yao, lakini kuna watu ni imara, alhamdulillah, tumesimama kwa ajili ya kukaa pamoja katika kusaidia dini ya Kiislamu. Anasema fakultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu, aduu min a'dai la, adui katika maadui ya Allah, uqabbilu ra'sahu, ni mbusu kichwa chake, fayukhali anni, aniachie mimi wa asara muslimi, na mateka wa Kiislamu jamii wote, la dhaira, hakuna madhara fi dhalika alayhi, katika hilo kwa mimi. Thumma dana minhu, akamsogelea, waqabbala ra'sahu, akakibusu kichwa chake. Fa amara malik Ruma, akatoa amri mfalme wa Roma, ayajmau lahu asara muslimina, amkusanyie yeye kumpa mateka wote wa Kiislamu Abdullah ibn Hudhafa apeleke Madina kwa Saidna Umar ibn Khattab, wa ayadfa'uhum ilayhi fadufiu lahu, kwamba mpeni, wakampa akaondoka nao. Qadima Abdullah ibn Hudhafa ala Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, akaenda Abdullah ibn Hudhafa akafika kwa Saidna Umar, wa akhbarahu khabarahu, akamuelezea habari yake. Fasura bihi al-Faruq, ikamfurahisha Saidna Umar sana, a'dhama surur, furaha kubwa mno. Walama nadhara ila al-asara, na pili akatazama wale mateka wengine, qala, akasema haqu ala kulli muslimi, kwa kweli ni haki ya kila muislamu ayuqabbila rasa Abdullah ibn Hudhafa, akibusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhafa, wa ana abda'u bidhalik, na mimi naanza hivyo. Thumma qama wa qabbala rasahu, Saidna Umar akisimama akaenda kukibusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhafa kwa kuona kumpongeza kwamba kwa kweli amefanya kazi ya ushujaa. Nini kupongezana kupo, mtu akifanya vizuri mpongeze, sio upige fitna. Sawa jamani, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Leo ilikuwa tusome kisa cha Umair ibn Wahb, kisa kizuri kabisa cha sahaba huyu, lakini Sheikh Zaid akaona kwa maslahi turejee, kwa sababu jana tutabaruku na mgeni wetu Sheikh Ali Haji Musawa, basi tukirejee vizuri kwa neno kwa neno, kipengele kwa kipengele, insha Allah nadhani imeenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Na atujalie kikao chetu hichi kwa tufutwe madhambi yetu yote kwa baraka ya Ramadhani, madogo, madhambi makubwa, ya siri, ya dhahiri, yote Mwenyezi Mungu atuondolee na atutibie maradhi yetu tunayoumwa, tuwe na siha njema na atuzidishie umri na baraka katika umri. Awarehemu wazazi wetu na mashehe zetu na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki na waliokuwa hai duniani inshallah, na akudumisha katika darasa letu ili mpaka Ramadhani isha, walau tuwe tuna masahaba hata 30 20 tuwe nao, itatusaidia. Soma masahaba hata 35 20 huko, tutaenda vizuri wallahi alazim. Tutakuwa tuna mengi tumejifunza kutoka kwa salafu na salaf. Mpaka hapo inshallah, muda umebakia mchache. Kuna swali? Tunabaki kwa dakika 5. Kama kuna swali katika kisa chetu hichi, na
Mimi sina swali Sheikh, bali lakini naunga mkono katika hali ya kupongeza, na sisi tunakupongeza sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka, akuongezee umri mrefu.
na ndio na amina, tuzidishie sote baraka. Amina, sote na kuongezea sote sisi.
Kuna nyingine hamna. Inshallah tutakuwa tunaelewa. Swali
Swali.
Wa alaikum.
Shekhe, huo unatuomba kabla ya kuanza darsa.
Ndio.
Kuna sura mbili unatuomba tusome.
Ndio.
Sijui zina faida gani kwetu hususan.
Faida nyingi sana, miongoni mwa faida hizo nia tunazoziweka kwa sababu Suratul Qadr tumeichagua kwa sababu ndio hasa inahusiana na mwezi mtukufu wa kwa tunatabaruku nayo, kwa sababu inna anzalnahu fi lailatul qadr sawa na alam nashraha, kwa wanachuoni umetuhimiza tuzisome kwa ajili ya kutatua matatizo yetu, kwa sababu inamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatabaruku na Mtume katika sura hiyo na tunatabaruku na Qur'ani na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ambao ndani yake kuna Lailatul Qadr. Kwa hiyo tukiweka nia zetu, tunaamini tunatabaruku na Qur'ani, tutafanikiwa. Ndio maana tunasema tuweke nia zetu sawa, tuweke nia zetu na Mwenyezi Mungu atatujibia. Lakini siri ya Suratul Qadr ukiisoma inaepusha adhabu ya kabri. Mtu ukifa hutoadhibiwa kaburini. Moja kati ya faida yake, sio nyingi, lakini hiyo na Suratul Qadr ukisoma, ukiendelea kusoma, Mwenyezi Mungu anakuondolea adhabu ya nini? Kufariki, adhabu ya kabri uipate kabisa, salamu hiya hata matla alfajr, mpaka kufufuliwa kiyama. Kwa hiyo tunaona tutabaruku kwa ajili ya kupata salama katika maisha yetu, maisha ya barzakh, maisha ya siku ya Kiyama, kwa nia zetu na mambo yetu na maisha yetu kwa ujumla. Inshallah. Basi mzee. Naam. Hiyo.
Huu ni mwezi wa Qur'an.
Ndio.
Sasa nilikuwa naona kama hakuna fungamano lolote baada ya kwenye Qur'ani na masahaba. Labda wakati tunapotupa hivi visa vya masahaba tukawa tunafungamanisha na Qur'ani kidogo, japokuwa hata aya moja mbili.
Haya, swali la mzee zuri. Tunapowasoma masahaba ndio tunaisoma Qur'an. Yaani tunapoisoma hii taarifa ya masahaba ndio ndani yake tunasoma nani? Ndio tunaifahamu Qur'an. Yaani Qur'ani yote unaiona inamzungumza asilimia kubwa ni mtume na masahaba zake. Sawa sawa? Kwa hiyo huku tunapokwenda mbele utaona baadhi ya aya sasa zinapowataja masahaba. Si unaona hii imani tunasema namna gani sahaba anachoma kwenye mafuta. Mwenyezi Mungu anasema ahsibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum al-ba'sa wa dharra wa zulzilu. Tazama, sema nyewe mnafikiri mtaingia peponi kabla haja midhali bado hajawakuta, madamu bado hajawakuta yale yaliyowakuta masahaba watu wa kabla yenu. Walipatwa na misukosuko na balaa na misukosuko. Ndio sasa kusoma hizo aya maana yake ndio hizi hivi visa tunapovisoma. Masatuhumul ba'sa wa dharra wa zulzilu, walipata mashida, misukosuko, mitigisiko. Kuna mitigizo zaidi ya hii jamaa tumesoma. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani kule vile visa vyake ndio hivi hapo tunavisoma sasa. Yaani maswahaba namna gani walipambana. Hivi nyie mnafikiri mtaingia peponi kabla hawajawakuta yale waliowakuta wale? Sasa wewe vipi umekuta kipi mfano wa yale? Kwa sisi ndio tunachukua mfano, tujilinganishe namna gani tuimarishe imani zetu, kuzipamba na tuwe tayari kwa ajili ya Mungu na nani? Na Mtume Muhammad katika kuuhami Uislamu. Kwa hiyo tunaposoma masahaba ndio tunapoisoma Qur'ani, tunaitafsiri Qur'ani kwa tarehe ya masahaba. Sababu Qur'ani ni tarehe. Kuna kasas, masimulizi. Aya hivi hivi huwezi kuzijua kama ukusoma tarehe ya masahaba na kusoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku yoyote ukisikia aya kule inasema la tadkhulul janna, hamwezi kuingia peponi hata yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, mpaka yakuteni mfano ya wale waliowakuta watu kabla yenu. Unaweza kuuliza kwani walikutwa na nini? Lakini kama umesoma kisa hiki utajua uliona mzee baba. Ndio haya. Kwa hapa ndio mahala pake Sheikh.
Yaani hii Qur'ani hii ndio tunaijua hapa. Unaweza kusoma Qur'ani tu mati ile tafsiri tu, lakini hata uelewe kitu gani kimeendelea. Lakini hapa ndio maana pake. Tunaomba Mola atujalie kheri. Inshallah. Basi nadhani tupate fatiha, tupate dua kwa sababu ndio tumefika. Inshallah kesho tutakuwa tuna sahaba anaitwa nani? Baba nani? Tuna sahaba mmoja nani? Umair ibn Wahb. Umair. Kesho jamani Jumapili, hamna kazi, hamna nini. Kuna wengine wanafundishia maduka huko na nini na nini. Kaka yangu huko hapa Baba Hussein anafunga duka lake na hata anakuja kusikiliza. Mwenyezi Mungu atakufungulia kheri kwa maji.
Sheikh. Watu kidogo Sheikh.
Na wazo ndio.
Maswahaba wengi walianza kuchukua imani wakiwa wadogo wadogo sana.
Aha.
Lakini sasa ndio tunaona watoto wadogo wanasema sana wapo tuko si wazee tu. Sijui Sheikh hapo unashauri gani?
Kwamba
Maswahaba wengi ndio jinsi na kwa jinsi wanavyoelezea wanafikishia imani. Wengi wameanza kuchukua imani wakiwa wadogo, vijana wadogo.
swali lako zuri sana, kesho utalipatia vizuri jawabu. Utaona Uislamu ni kujituma. Kuna ambao masahaba walianza kupata imani wakiwa wadogo, walianza kupelekwa madrasa, kwa maana walianza kulelewa, na sisi tunaambiwa tupeleke watoto wetu madrasa waanze kupata imani. Na kuna wengine wamesilimu wakiwa na umri mkubwa miaka 60, lakini vitu ambavyo vifanye tena ndani ya miaka miwili mitatu ni hatari, sisi hatuingii.
Sasa kulikuwa na hofu sasa.
Ehe.
Sasa sisi wazee watoto tunasema je, Sheikh, waruhusu tuje nao? Tunaona hii wakuone jambo lako sasa. Wakuone kwa tena hawakujui jambo.
Kuja nao. Na mimi nilisema toka mwanzo, jamani, katika jambo zuri, kwa nini msije na watoto wetu? Mnakumbuka nililosema hapa hapa darasani kwamba tuje na watoto wetu wasikilize,
Na wengine hawakujui Sheikh.
ili hawajui. Sio watoto, watu wengi hawajui, lakini hapa Shinyanga. Sasa sijui kwa nini, subhanallah.
Waje.
Chezeji atanipa dua ya kujingarisha. Wanajua jina lakini mimi hawajui. Tumsalie Mtume Muhammad. Ni vizuri tuje na watoto wetu wayasikie haya. Mfano ni swala la kuritaji. Nyie mnaonaje kwenye majumba yetu? Na hatari. Lakini kama watakuja watasikia, wallahi hawatachukua mengi kuyahifadhi, lakini machache watayashika na yatakaa, yatawasaidia katika maisha yao. Sasa tunakuja wenyewe. Tumwombe Mola atujalie wepesi inshallah. Kama uzima upo basi darasa linaendelea. Ndio ile siku ngapi Ramadhani ya tano sivyo? Bado tuna maswala chungu mzima hapa. Tutasoma mpaka kitabu hicho ni mzigo mpaka kumaliza hapo. Alhamdulillah. Tutakuwa tumejifunza mengi. Mola atubarikie. Inshallah. Na tena meshi tupe dua, tupe fatiha na simu ya
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا ومولانا محمد المصطفى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. إلهي نسألك رضاك وإياك نعوذ بك من سخط من النار. إلهي نسألك رضاك وإياك نعوذ بك من سخط من النار. إلهي نسألك رضاك وإياك نعوذ بك من سخط من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك الرؤوف الرحيم. برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لي والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك.
Ya Aziz ya Ghaffar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Waislamu naombeni tusome klasi moja. Kuna ambaye alimtengeneza hii, aliposikia na darasa akasema basi shekhe tutengenezee meza ya kuweka kitabu chako. Kwa hiyo tumsomee walau klasi moja. Mwenyezi Mungu ambarikie kwa kututengenezea hii kwa ajili tusipate tabu kushika kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah Mola ambarikie kwa kazi aliyofanya kwa ajili ya kuonyesha darasa letu inshallah. Kheri na baraka. Alhamdulillah. Jana tulitafsiri kwa jumla. Yeye ndio Sky Master. Yeye ndio Sky Master bana. Sky Master bana. Kaka. Omar, mpaka Ramadhani.
Na utamu unazidi kuongezeka.
Jana kuonekana kwanza
Thank you.